Kwa uelewa wako, majaribu ni nini? Wapo watu watasema majaribu ni mtaji. Hello?
Hello.
Wapo watu watasema majaribu ni mtaji.
Mtaji.
Mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi na manake kumbe majaribu ni maovu.
Na waovu. Oh yeah.
Tutajifunza au tutaangalia kuhusiana na majaribu. Sema majaribu.
Majaribu.
Sema majaribu.
Majaribu.
Kwa muda mrefu sana, kumekuwa na dhana ya namna fulani au uelewa namna fulani kwa jamii yote ya wanaomjua Mungu hata wasiomjua Mungu kuhusiana na majaribu, kwamba majaribu ni nini. Kila mmoja kuna namna ambavyo ana uelewa wa tofauti juu ya majaribu. Na somo hili ndio ambalo pia kwamba maombi ya kushinda majaribu. Kuna namna tunatakiwa kushinda majaribu kwa sababu yapo, lakini yanasababishwa na nini? Au kwa undani majaribu ni kitu gani mpaka sisi tunatakiwa tukushinde hayo majaribu? Kwamba ni kitu gani majaribu, jaribu ni nini mpaka tunatakiwa sisi kushinda majaribu? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutakiangalia leo. It is very interesting. Natamani kila mtu aweze kusikia hiki ambacho Roho wa Mungu leo anakizungumza. Hallelujah.
Amen.
Leo hii hata hapa naweza nikauliza kwamba kwa uelewa wako majaribu ni nini? Wapo watu watasema majaribu ni mtaji. Hello?
Hello.
Wapo watu watasema majaribu ni mtaji.
Mtaji.
Maanake kama majaribu ni mtaji, maanake tunayaombea yaje. Kwamba kama ni kitu ambacho ni mtaji, maanake obviously we shall pray for it to come. Maanake tutakuwa tunayaombea sasa yaje. Hello? Si mtaji?
Hello.
Kwa kama mtaji maanake kina faida, ni kitu ambacho kina faida. Maanake tutakiombea kije. Maanake tutataka wakati wote yaje yatujaribu ili mtaji uendelee kukua. Hallelujah.
Amen.
Lakini surprisingly, kitu cha kushangaza, Yesu Kristo aliwaonya wanafunzi wake akasema msije mkaingia majaribuni. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Tumefika eh?
Yes, man of God.
1 2 3 some soma.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Wow. Kesheni muombe. Lengo la kukesha na kuomba watu wasiingie kwenye majaribu.
Oh yeah.
Hello?
Go deeper.
Maana yake kama Mungu mwenyewe Yesu Kristo anasema kesheni muombe msije mkaingia kwenye majaribu.
Msije.
Maana yake kitu ambacho kitatufanya tusiingie kwenye majaribu ni kukesha na kuomba. Maana yake hataki tuingie kwenye majaribu. Alafu wakati huo huo sisi tuna dhana au tuna uelewa wa kusema majaribu ni mtaji. Come on.
Na kwamba kama hujaribiwi hauendi stage nyingine.
Yeah. Kwamba kama haujaribiwi kuna namna hauwezi kuvuka kwenda stage nyingine. Kama usipokutana na majaribu, maana yake kuna stage ambayo huwezi kufika mpaka ujaribiwe. Alafu huyo Mungu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kesheni, kwa sababu kupitia kukesha na kuomba majaribu yanaweza yasije kwenu, na ndicho ambacho mimi nakitaka. Nataka msijaribiwe, nataka majaribu yasije. Kwa sababu hiyo, kitu kipi ambacho kitawafanya majaribu haya myaepuke yasije ni kukesha na kuomba.
Kuomba.
Wakati wote kuweni watu wa kuomba. Kukesha ni namna ya kuwa macho kwa jinsi ya roho, yani kuwa aware. Sio kukesha kwamba usiku wa ulali unaomba unafanya hivi unakesha, no. Kukesha ni namna ya mtu kuwa macho kiroho. Yaani mtu ambaye yuko tayari wakati wote anaweza kusensi jambo lolote ambalo linataka kutokea. Huyu mtu ndio mtu ambaye anakesha. Maanake yuko makini enough katika roho yake kuweza kujua kwamba jambo gani, kuna situation gani inataka kutokea. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake hivyo, ingawa kwa wakati ule aliweka kimwili zaidi, kwa sababu alipokuwa anaenda kuomba, aliporudi alikuwa na ukuta wamelala. Kesheni, kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Come on, come on. Anakuja anazungumza vitu viwili vya msingi sana ambavyo vitu hivi vimezungumzwa pale ambapo majaribu yametajwa. Msije mkaingia majaribuni. Alafu anasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Come on. Roho iko tayari wakati wote. Roho ina nguvu wakati wote wa kushindana au kupambana, lakini mwili ni dhaifu. Manake mwili ndio ambao unaweza ukatoa mlango wa haya majaribu. Come on. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu.
Dhaifu.
Tuangalie pia kitu kingine hapa. Yakobo sura ya kwanza. This is definition of the temptations or trials, whatever. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Come on. Kwa sababu ya ile andiko wengi wanasema bora yaje. Heri mtu astahimilie majaribu. Lakini angalia ilivyoandikwa, heri astahimilie. Manake nini? Manake mwenye kushinda. Sio heri mwenye kujiliwa na majaribu. No, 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 no. Heri astahimilie majaribu. Manake in case In case yamekuja alafu ukayashinda, maanake wewe una heri. Hello.
Hello.
In case yametokea halafu umeshinda, maanake una heri. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Na watch mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Ehe.
Maana Mungu hawezi kuwajaribu na maovu.
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Sasa hebu compare kujaribiwa alafu na hichi kitu kinaitwa maovu. Hello.
Hello.
Yakobo anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu. Tushazoea Mungu ananijaribu, Mungu ameliruhusu ili jaribu lije kwangu, Mungu amelelelelelele. So. Maandiko anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi na manake kumbe majaribu ni maovu.
Na waovu. Oh yeah.
Bila goto mtaelewa leo kuhusiana na majaribu.
Go deeper.
Majaribu tunaoyaita majaribu, watu wanashindwa kuelewa, na ndio maana wameshindwa kupata definition sahihi ya kwamba majaribu ni kitu gani. Kwa unakuta mtu anapopitia situation fulani au situation yoyote anasema unajua nilikuwa kwenye jaribu. No, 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 no. Manake mtu hajaelewa maana ya majaribu. Jaribu ni nini? Jaribu ni uovu ambao mwili unataka kufanya, alafu pale ambapo wewe roho yako inasimama imara na kusema no, sifanyi hili kwa sababu ninaamini katika Mungu na Mungu ananiwezesha, alafu ukashindwa kufanya lile ule ubaya ambao mwili ulikuwa unataka ufanye.
That is profound, man.
Hello?
Hello.
Mwili ulikuwa unataka kufanya ubaya, mwili ulikuwa unataka kufanya dhambi, alafu ukashinda. Hilo ndio lilikuwa jaribu. Come on.
You are too much.
Come on. Majaribu ni dhambi duniani. Majaribu ni maovu ambayo Ibilisi anayaleta sisi kutaka sisi tuyafanye. Majaribu sio pale ambapo tunapita kwenye dhiki au mtu amepitia namna fulani afu anasema ya kwamba au unajua hili ni jaribu langu. No, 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 no. Haujui nini ambacho unakimaanisha. Hello?
Hello.
Mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa sababu majaribu ni maovu, how come yatoke kwa Mungu? Mungu sio muovu na wala haruhusu maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Hajaribiwi na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Now watch mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Hey, hey. Kwa hiyo kumbe jaribu ni ile nguvu ya tamaa, nguvu, the power of desire. Ni nguvu ya tamaa mbaya ambayo inakuja, unataka kufanya jambo fulani lakini sio jema. Hilo ndio jaribu, maanake ni ubaya. Hello, hello.
Hello. Hello.
Sasa Mungu anatutaka tushinde hapo. Pale ambapo unatamani au unauwaza ubaya, mwisho wa siku mwili unapiga kelele, unataka ufanye ule ubaya, alafu roho inasema no, wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini ufanye hilo? Hapo sasa zinapingana hizi. Maandiko yanasema kwenye Wagalatia ile sura 5 kuanzia mstari wa 16 kwamba roho inapingana na mwili, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Hello?
Hello.
Mwili unataka hivi, alafu roho inataka hivi. Roho kwa sababu imetoka kwa Mungu, wakati wote itataka kusimama katika mstari ulionyooka, katika wema tu. Lakini mwili kwa sababu umetoka katika dunia, inapenda mapenzi ya kidunia wakati wote. Halo, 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 halo.
Hello.
Kwa hiyo ile nguvu ya tamaa ambayo inapelekea kwenye ubaya, hilo ndio jaribu. Hilo ndio jaribu. Ni nguvu ya ubaya ambayo ipo katika tamaa. Hilo ndio jaribu. Na ndilo ambalo wanatakiwa kulishinda. Halo?
Hello.
Halo? Ndio maana Yesu alisema Isije ikatokea, sipendi isije ikatokea hiyo.
Hello.
Kesheni, ombeni ili hayo yasije hayo. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa imara katika roho, ni mtu wa kuomba, ni mtu wa kukesha. Adui kabla hajaja unapata kujua kwamba huyu anataka afanye hivi. Kwa kabla hajakujaribu, kabla jaribu halijaibuka, tayari unakuwa umeshalishinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 15. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Halo, halo.
Hello.
Aidha mwili utataka kufanya kitu fulani, au wazo la uovu litaibuka ndani yako. Natamani nifanye hivi, lakini sio jema. Halo?
Hello.
Nataka nifanye hivi, sio jema. Wazo la uovu limekuja, maanake hilo tayari ni jaribu limekuja. Hey, wazo la uovu limekuja, unatamani kufanya uovu, hilo ndio jaribu. Sasa ili kulishinda lazima uwe thabiti katika imani. Adui anakuletea wazo ovu, maanake amelileta sasa hilo jaribu kwako. Halo?
Hello.
Maanake amelileta hilo jaribu kwako. Lengo ufanye nini? Ubaya. Lengo ufanye uovu. Hilo ndio jaribu, na ndilo ambalo kila Mkristo anatakiwa kushinda hilo eneo. Linakuja wazo, unatamani tamani tu kuiba. Adui, hilo sio wazo la Mungu wala sio wazo lako, wazo la adui hilo, kwa sababu anajua maandiko yameandikwa mwizi asiibe tena. Halo?
Hello.
Kwa linakuja hilo jaribu kwa namna hiyo, ni ubaya. Nguvu ya ubaya iliyo katika tamaa, tamaa ya kuiba inaingia. Alafu roho inataka kupinga hiyo kwamba no, usifanye hivyo. Unawezaje kufanya hivyo ukiwa mwana wa Mungu? The moment wazo hilo limeibuka ndani yako kwamba au niibe au nikaibe, tayari mwili unakuwa na ile amsha amsha sasa ya kwenda kutekeleza. Roho inapinga, anasema no, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Sasa ukishindwa, usipolishinda hilo, ndiko pale ambapo unakwenda kufanya
Uovu.
uovu, ubaya. Maanake jaribu limekushinda. Wangapi wananielewa? Maanake jaribu limekushinda. Kwa nini? Kwa sababu umetekeleza wazo la adui, wazo la ibilisi ambalo ni wazo la ubaya. Tamaa inaibuka ya namna fulani, alafu mwili unashika kafanye kitu fulani, maanake tayari ni jaribu. Jaribu ni ubaya wote, nguvu yote ya ubaya ambayo inaibuka ndani yako na kutaka kwenda kinyume na Mungu, kwa sababu jaribu lolote lipo kinyume na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema msiseme mnajaribiwa na Mungu. Jaribu lolote maanake ni nguvu iliyo kinyume na Mungu, ni nguvu ambayo inafanya kazi katika ubaya. Hilo ndio jaribu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa siyajui haya. Roho Mungu amenifunulia leo, nikamwita mke wangu nikamwambia, oh wow, hebu angalia jinsi Roho Mungu alivyo mwaminifu. Wote tulikuwa tunajua kwamba majaribu ni hali ambazo zinakuja ili zinapotokea tunakwenda daraja lingine. Hey, labda biashara imeyumba, gonda unasema ili kwa lijaribu. No! Majaribu hayapo katika namna hiyo. Halo, unapoona biashara imeyumba jua huo ni uonevu wa adui.
Hello.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoona kuna hasara jua huo ni uonevu wa adui. Mungu hatujaribu kwa namna hiyo. No. Kwanza Mungu mwenyewe hatujaribu bwana. Halo.
Hello.
Fungua Korinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Mnafahamu hilo andiko wote.
Wote mnalijua hilo andiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Tumefika eh?
Yes, prophet of God.
Okay, 1 2 3, some soma ehe.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke.
Ehe. Come on. Hey! Woo! Anayejidhania kuwa amesimama, yuko strong, ana imani ya kutosha, nao angalie asije akateleza katika imani yake. Angalie asije akaanguka. Na kipi ambacho kinaweza kumfanya akaanguka? Jaribu. Oh. Lengo la jaribu ni kukuangusha. Lengo la jaribu ni kuacha kumtii Mungu na kumtii Ibilisi. Ndio lengo la jaribu. Anayejidhania kuwa amesimama, manake ambaye anajiona ya kwamba ana imani, angalia asije akateteleka katika imani yake. Angalia asije akateteleka. Anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Mstari wa 13. 1 2 3, soma he. Jaribu halikuwapata ninyi. Manake hakuna jaribu ambalo linaweza likaja kwenu ambalo halina tofauti na hata wale wasiomjua Mungu. Majaribu ambayo Ibilisi anayaleta kwenye maisha yetu kama Wakristo hayana tofauti, hayayazidi. Tusije tukasema, tusije tukajidanganya kwamba kwa sababu sisi ni Wakristo, kwa sababu sisi tumeokoka, kwa sababu sisi tumezaliwa mara ya pili, basi majaribu yetu ni tofauti. No, maandiko haya hapa. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Sasa kwamba nguvu ya ubaya inapoinuka, Mungu kwa sababu ni mwaminifu sana, ni mwema sana, wakati mwingine anakuwa makini kuhakikisha kwamba hiyo nguvu ya ubaya sasa isipitilize zaidi kiasi kwamba ukamwacha yeye, kwa sababu lengo la jaribu au nguvu ya ubaya ni wewe kumwacha Mungu. Halo, ndio maana inapokuja unajikuta umeteleza.
Hello.
Kwa sababu jaribu linapokuja lengo ni kukufanya ukosee, utende dhambi. Unajikuta umetenda dhambi alafu kesho unatubu. Ndo maana ya hili andiko. Mungu hatawaacha mjaribiwe kuliko mwezavyo. Kwamba haitatokea kwamba jaribu limekushinda kiasi kwamba umemkana Mungu totally. Ndio maana utakosea leo, alafu kesho kuna nguvu ya Mungu ambayo umeipata baada ya kusogea kwenye kiti cha rehema, ukapewa neema ya kukufaa wakati wa uhitaji. Ndio hiyo ambayo inakusaidia, unashtuka unasema da, lakini nimemkosea Mungu. Halo, umemkoseaje Mungu?
Hello.
Jaribu lilikuja likakukaraba sebre hevadia. Halo, unajikuta unasema why you repent?
Hello.
Kwa nini unaomba toba? Kwa nini unaomba rehema? Ndio Mungu, kwa sababu pamoja na hilo jaribu, maandiko yanasema Mungu atafanya mlango wa kutokea. Ameweka rehema kama mlango wa sisi kutokea. Mungu ameweka msamaha wake kama mlango kwa ajili ya sisi kutokea. Kama isingekuwa hivyo, manake haya majaribu ambao ni nguvu ya ubaya ulio katika tamaa ingetufanya sisi moja kwa moja tumsahau Mungu kama ambavyo Ibilisi alifanya. Lakini kwa sababu ni watoto wake, ndio maana Mungu ameweka nini? Rehema, mlango wa kutokea. Now, ambaye nani mwenye easy English? Mwenye easy English. Kama kuna mtu ana easy English kwenye simu yake. Asudati. Unayo eh? Unayo prophetess? Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 tuanzie mstari wa 12. Now look at that. Oh salero do jaredate. Oh segusura veduda. Oh, unakuta limetokea jambo alafu hasira ikakuvaa. Hilo ni jaribu hilo. Halo? Hilo ni alafu baadaye unajikuta hasira imeisha.
Hello.
Mungu amekuwekea mlango wa kutokea. Baada ya hapo ambia, Mungu asikujua kwa nini nilikasirika, naomba unisamehe. Ni jaribu hilo. Come on. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 na 13, prophetess. Umefika eh?
Yes, man of God.
Yes, kama umefika tafadhali naomba tusome. Ehe.
Sema, perhaps you think that you are standing strongly, but be very careful.
Be very
careful that you do not fall down.
Is English?
Yes.
Is English?
Yes.
Is inasema?
Anasema perhaps you think that you are standing strong.
You think that you are standing strongly.
But be careful.
Be carefully
that you do not fall down.
That you do not fall down. Be carefully. Be carefully. Lengo the temptation ni kukufanya fall down. Uanguke. Maandiko anasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa nani? Kwa nini? Maandiko anasema they fall short of the glory of God. Lengo ni kufanya uanguke katika imani, kwa sababu imani ni kumwamini Mungu kupitia neno lake. Maanake kila ambalo Mungu amelisema, maanake unatii na unalifanya. Hello?
Hello.
Lakini je, ni yote ambayo Mungu amesema kupitia neno lake tunayatii na tunayafanya? Kwa nini mengine hatuyafanye? Ni kwa sababu ya majaribu ambayo tunakutana nayo yanakuja afu yanatuambia no, hapa usitii, hapa usifanye. Maanake tunaanguka kutoka katika kumtii Mungu. Hayo ndio majaribu. Hayo ndio majaribu. Now angalia mstari wa 13.
Sometimes it will be difficult for you not to do something wrong. Or it will be difficult not to think something wrong. You will have difficulties like this.
Like this.
Yes.
Like this. Now, angalia.
Yes.
You may often want to do wrong things. This is my easy English. You will, teacher, can you interpret that? You may often want to do wrong things. Yes? Wakati wote. Often. Often. You may often want to do wrong things. You may often want to do wrong things. Yes, teacher?
Wakati wowote unaweza ukawa unataka kufanya vitu vibaya.
Angalia, kufanya vitu vinini?
Vibaya.
Ndio hayo yanaitwa majaribu. Kufanya vitu vibaya, hayo ndio yanaitwa majaribu. You may often want to do wrong things. The things that are difficult for you are difficult for others people too.
Vitu ambavyo ni vigumu kwenu na kwa wengine pia.
kwenu Na kwa wengine pia. Yaani unapoona kwamba hichi kitu kwako ni kigumu, pia hata kwa mwingine hivyo hivyo. Ndio wale Mungu hata waacha mjaribiwe kuliko mwezavyo. Jaribu halikuwapata ninyi kuliko yale. Halo, isipokuwa lililo kawaida kama wanadamu wengine. Kwamba mabaya yale yale ambayo wengine pia wanaletewa katika kuyafanya ndio hayo hayo yanakuja kwenu. Ndio hayo hayo. Kama ni uzinzi ndio huo huo unafanyika kule, na nyinyi pia adui atataka muufanye mumkosee Mungu. Kama ni udanganyifu ndio huo huo. Kama ni umbea, kama ni uongo, kama ni ulafi, kama ni uchoyo ndio huo huo. Haya ndio ambayo tunayaita majaribu. Sasa angalia ni mara ngapi umeshindwa na majaribu. Remember that God is always there to help you. Yes, teacher?
Kumbuka kwamba kila siku Mungu yuko pale kukusaidia wewe.
He will not let any bad thing be too difficult for you.
Hataacha kitu kiwe kigumu cha kuweza kumshinda mtu.
He will help you to stand against it.
Atakusaidia kusimama kinyume na hicho.
Sasa angalia, lengo la Mungu ni kukusaidia kusimama kinyume na hicho. Maana lengo la Mungu ni kukusaidia kusimama kinyume na jaribu. Kama ni chuki, lengo la Mungu ni kukusaidia kusimama kinyume na chuki. Maana upinge, uikatae hiyo chuki. Hello? Kwa sababu chuki ndio jaribu. Hasira ndio jaribu. Uchungu ndio jaribu. Wivu ndio jaribu. Uzinzi ndio jaribu. Hello? Hello, mnanielewa? Mungu lengo lake yupo kwa ajili ya kukusaidia ili wewe uwe kinyume na hilo jaribu, ushinde. Nini maana ya kushinda jaribu? Maana yake ni kuwa kinyume na jaribu linapokuja. Lenyewe linataka ulitii na ulifanye, lakini wewe unasimama kinyume, unasema sikutii na mtii Mungu, sifanyi hivyo ambavyo unataka. Huko ndiko kushinda jaribu. Hallelujah. Oh my God.